Mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuwa ni mwezi wenye neema kubwa sana. Ni siku almost kama mbili tu tangu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ama waumini wa dini ya Kiislamu waanze kutumikia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kama mwezi ambao wamelazimishwa kufunga kama dini ambavyo inavyosema. Imekuwa ni siku njema sana kwa maartist kutokea Tanzania ambao kwa muda wa miaka kadhaa wamekuwa wakitupiana maneno, lakini pia hawakuwa na muunganiko mzuri, hawajawahi kusalimiana, lakini pia hata picha zao hizi ambazo nazitizama na baadhi ya video zimekuwa ni video ambazo zimeleta hisia fulani hivi. Watu wamesisimkwa, kuna watu wametoka machozi kuona kitu kinatokea kama hiki, lakini kuna watu furaha zao zimezidi kina. Ni kwa sababu tu watu hawa tayari wako katika funga, lakini pia wametumia nafasi hii ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kusameheana, kumaliza zile tofauti zao ambazo walikuwa nazo, lakini pia kuhakikisha wanaendelea kufanya vizuri katika tasnia yao ya muziki wa kizazi kipya, kwa maana Bongo Flava, hususan ni muziki wetu wa Kitanzania. Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Siku ya jana, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliwaalika wasanii, lakini pia baadhi ya macelebrity, wachekeshaji na watu maarufu wengi katika ikulu ya jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupata iftari katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na watu waliokuwepo ni pamoja na Harmonize, Diamond Platnumz, Sallam SK, almost watu maarufu wengi walipata nafasi ya kuwepo katika ikulu ya jijini Dar es Salaam. Lakini kitu ambacho kime make headlines ni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kuwa pamoja, kitu ambacho watu wengi wamekifurahia zaidi. Sasa baada ya picha za jana kusambaa katika mitandao ya kijamii, Harmonize pamoja na Diamond wakipiga picha wameshikana mikono, lakini wakiwepo na watu tofauti tofauti. Namuona Godwin Gondwe, mtangazaji maarufu, lakini pia Maulid Kitenge alipiga nao picha, Sallam SK alipiga nao picha. Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wameamua kuja katika mitandao yao ya kijamii ambako watu wengi ndiko ambao wanapata taarifa zao kusema kile ambacho kimetokea jana. Na Harmonize kupitia peji yake ya Instagram na Insta story ameshare na sisi video fupi ambayo ilikuwa ikimuonesha yeye pamoja na Nasib ama Diamond Platnumz wakiongea, wakifurahia kile ambacho kimekuwepo pale. Na Harmonize aliweza kuattach maneno katika video hiyo ambayo yalikuwa yanasema: Allah, tunakuomba uzipokee funga zetu, utusamee makosa yetu kupitia neema ya mwezi mtukufu Ramadhan. Asante rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwa mwaliko wa kutuweka pamoja vijana wako. Was nice meeting you Sheikh Nasib. Anamaliza kwa kusema imekuwa makutano mazuri kukutana na Nasib Abdul ama Diamond Platnumz siku hiyo ya jana pale Ikulu jijini Dar es Salaam. Lakini pia Diamond Platnumz naye aliposti kupitia peji yake ya Instagram na Insta story kwa kuandika watoto wa Kizimkazi, mtoto wa mama Kizimkazi. Umeona? Kwa hiyo unaona tayari hawa watu wawili tofauti zao zimekwisha baada ya vipande hivi vya video ama kukutana kwao katika hafla ambayo ilifanyika katika ikulu za jijini Dar es Salaam ambapo rais aliwaalika Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Sasa wale wenzangu na mimi wenye visokoro kwinyo ambao hawakutaka kapo hii iweze kuwepo, mahusiano haya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize yaweze kuwepo, na hisi limewashuka, mashavu yamewateremka. Moja mtu ni Juma Lokole. Juma Lokole bana jana ametuma picha ambazo kiukweli watu walimponda sana kuona ni kwa nini ameamua kufanya kitu kama kile. Anaposti picha and then anazitia tofauti kuonesha yeye bado anaendelea kuweka jealous na Harmonize. Unaweza ukaona ni nini, uchawa ama ni kitu gani? Ni comments za watu ambazo walikuwa wanazungumza pale kwamba pengine uchawa umepitiliza, kama bosi wako ambaye yeye ndo alikuwa na ugomvi na mtu, wamemaliza tofauti zao, wewe kinachokufanya ama kinachokubana kitu gani? Yani kitu gani ambacho wewe kinakufanya usiwe na raha? Yani kitu gani kinachokufanya wewe uonekane kama umepungukiwa kitu? So niweke na wewe mtizamo wako sehemu ya comments hapa. Umepokeaje video hii? Lakini pia umepokeaje watu hawa wawili ambao sasa hivi tofauti zao zimeshakwisha? Unategemea nini kifuate? Voice of Siraji nimekupa simulizi na video pamoja na picha hizi amekupa Tony Graphics, na hii ni Bongo Digital TV.